Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mshindi mara nne wa Primeira Liga ambaye pia amewahi kuwa top scorer wa Primeira Liga, nikiwa na maana ya ligi kuu nchini Ureno, ni Jose Luis Agues, kocha wa timu ya Paco ambaye imemsajili winga Shiza Kichuya. Kichuya amesajiliwa na klabu hiyo, lakini amepelekwa kwa mkopo kwenye klabu nyingine ambayo ipo ligi kuu umomo nchini Misri, nikiwa na maana ya ENPPI. Naitwa Elia Solomon, niko ya Mwanaspoti. Tutazungumzia taarifa hiyo pamoja na mchezo kati ya Al Ahly dhidi ya Simba. Ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Watu wengi wamekuwa wakisema hamsa hamsa imezoeleka pindi ambapo klabu zetu zikicheza na Waarabu mara nyingi sana zimekuwa zikitajwa tano, hususan michezo ambayo inachezwa ugenini. Mchezo wa Al Ahly na Simba unautazamaje?
Ni mechi tofauti, ni mechi ngumu Elia, na ugumu wa mechi ni kutokana, wengi wanaona kama Al Ahly ni klabu kubwa, na ni kweli ni klabu kubwa duniani na ni moja ya klabu ambayo zenye mafanikio makubwa Afrika, lakini bado dakika 90 ndio zinakuwa zinatakiwa kutoa mshindi katika mechi hiyo, na sio kwamba Simba anaingia akiwa yuko pungufu. Hapana, Simba naye ana uwezo wa kushinda, lakini kushinda anashindaje ni jinsi gani amejiandaa kuelekea kwenye hiyo mechi. Na kikubwa anachokiangalia Simba anatoka kupoteza mechi dhidi ya AS Vita kwa kidadi kubwa ya magoli. Kitu ambacho Simba hawakukizoea, bado saikolojia ile ipo kwenye vichwa vya wachezaji. So Simba wanatakiwa kujiandaa kisaikolojia kuelekea mechi hiyo. Ufundi hautakiwi kuwa kwa kiasi kikubwa sana. Ufundi Simba wanajuana wanachotakiwa kukifanya kuelekea mechi hiyo, lakini kikubwa ni kucheza na saikolojia ya wachezaji wa Simba, na haya yanaweza kuwa matokeo mazuri kwao kwa kuweza kucheza na wale. Kikubwa hapa ninachokiangalia zaidi tena ni sio kwamba kila utakapokutana na Mwarabu kule ugenini kwamba anaweza akakufunga tano. Yanga walicheza na Ahly mechi kama mbili, lakini hawajawahi kufungwa goli tano. Matokeo ya mwisho mabaya yalikuwa ni 2-1. Matokeo ya mwisho walifungwa goli 1. Kwa hiyo utaona jinsi gani kama wanafanya maandalizi mazuri unaweza ukapata matokeo mazuri. Wale nao wanacheza na Simba nao wanataka kucheza.
Lakini tukiangalia naeka Simba wamekuwa na tatizo kwenye defense. Unadhani matobo ambayo yamekuwa yakitokea katika michezo hivi karibuni yanaweza yakawaathiri katika mchezo huu?
Kama watafanya makosa kama waliofanya pale kwenye uwanja wa Mashujaa jijini Kinshasa, inaweza ikatokea. Nilikuwepo pale kwenye uwanja wa Mashujaa na niliona jinsi gani Simba walikuwa na makosa makubwa ya kutokuruka kwenye mipira ya juu, kwenye kona na zile kona na cross. Haya ni matatizo ambayo Simba wanatakiwa wayahakikisha wayafanye. Kwanza, kama wanataka kuweza kuwakabili vizuri Ahly, wahakikishe wanawakaba nje ya 18. Kutokuweka urahisi wa wale kuweza kuwataki vibaya. Lakini kitu kingine wanachotakiwa kukifanya Simba ni kuwa na uimara katika kucheza mipira ya cross. Ahly fullback zao zinapanda sana, zinamwaga maji sana. Sasa kama zitakuwa zinamwaga maji na Simba wamesimama, obvious kunaweza kutokea hatari kubwa sana, kwa sababu wana kipa naye mwenye matatizo ya kucheza cross. Kwa hiyo kuweza kujiamini na hiyo sio tu kwa makipa na kipa na beki, hiyo kwa viungo pamoja na wachezaji wote watakaokuja hata kukaba kwenye kona, wanatakiwa wawe na uwezo mkubwa wa kuruka. Lakini ukiacha hiyo, Simba wanachotakiwa kukifanya kingine ni kuhakikisha wanadumisha nidhamu ya mchezo. Wanaweza wakajikuta wanaanza mchezo na kupungua uwanjani. Haya ni mambo ambayo yanaweza yakatokea kwenye mechi za Uarabuni. Kwa hiyo wawe na muhimu. Na mwangalia rafiki yangu Juka anatakiwa kwa kwenye ubora mkubwa sana wa kuweza kupambana. Watu ambao wanafahamu wanacheza nao ni watu ambao wanajua kucheza na akili ya waamuzi. Hawana tofauti na Wahispania katika kucheza na akili ya waamuzi. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kuwa na hivyo vitu bora vya kuweza kuhakikisha wanawabana Ahly.
Mwisho naweka tumalizie, ukiangalia mchezo wa Simba na AS Vita kule Kongo, Simba walienda na approach ya kushambulia, hawakwenda kwa nia ya kutaka kuzuia. Unadhani kushambulia kunaweza kufanya kupata matokeo Uarabuni au waende na plani ya kuzuia kwa lengo la kuwaheshimu wapinzani wao?
Mimi sitaki kwenda kuambia Simba waende wakazuie. Simba ukiwaambia waende wakazuie, unaweza kuwatengenezea mazingira ya kwenda kufungwa zaidi. Simba wanachotakiwa ni kuwa imara katika ulinzi. Wanachotakiwa kucheza ni kucheza ile ikiwezekana total football, wakabe wote na washambulie wote. Hiki ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikawasaidia Simba. Lakini katika hilo, katika mchezo wa Simba na Ahly, Hataki kuonekana mchezaji anatembea. Wale watu ambao wakipoteza mpira wanatembea hawatakiwi kuwepo, na kama akiwepo awe mmoja. Wengi wanatakiwa wasaidie jukumu la kukaba. Jukumu la kukaba ni la timu nzima. Tulikuwa tunazungumza na kocha Patrick Aussems, anasema hivyo wamewaelekeza vijana wake kuhakikisha wanakaba kwa pamoja na kushambulia kwa pamoja. Yaani majukumu yanatakiwa kuchezwa kwa pamoja ili uweze kuweza kukabiliana na Ahly. Ukiuona una ubora huo, Ahly ni timu nyepesi tu, na wao waga ni binadamu, wanaweza kwa kuachia.
Asante sana. Ni Hatim Naeka, mwandishi wa Mwanaspoti, lakini pia amekuwa akiandikia gazeti la Thecitizen pamoja na Mwananchi. Kati ya vitu ambavyo wengi viliwashtua ni video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Al Ahly wakifanya mazoezi, lakini pia mbali na wachezaji wao kufanya mazoezi, kwa mbali wachezaji wao kufanya mazoezi, pia mashabiki nao walikuwa wakifanya mazoezi. Lakini taarifa njema ni kwamba idadi ya mashabiki ni ndogo tofauti na wingi ambao wangeingia katika mchezo huo, kwa maana ni mashabiki 10,000 tu ambao watatazama mchezo huo. Tukiachilia mbali taarifa hiyo, tumezungumzia hapo awali kuhusiana na issue ya Shiza Kichuya kupata timu ambayo ataichezea kwa mkopo, wakati huo akitokea kwenye klabu ambayo tayari imeshamsajili. Nipo na Andrew Kinga Mkono ambaye kwa upande wako Andrew, tuangalie mbali na Shiza Kichuya pia yupo Eliud Ambokile ambaye amejiunga na Black Leopard. Idadi ya wachezaji wa Kitanzania wanaopata nafasi za kwenda kucheza nje inaendelea kuongezeka. Hii inaleta taswira gani kwenye mpira wetu?
Kwangu naona ni faraja kwa sababu hiki ndio kilikuwa kilio cha wadau wa michezo siku zote kutamani kwamba Tanzania iwe na wachezaji wengi wanaocheza soka nje, kwa sababu tukiamini kwamba kwa kuwa na wachezaji wengi wanaocheza soka nje, hiyo inafanya timu yetu ya taifa iwe na wachezaji wengi ambao wako wametimia kwa ajili ya mashindano. Unajua ligi za nje mchezaji anakuwa, anajifunza vitu vingi, anajifunza mbinu nyingi. Kwa hiyo kwa Kichuya kupata timu Misri, hiyo ni jambo la heri sana, na Eliud kwenda South Africa kama atafanikiwa akapata nafasi ya kucheza, naamini safu ya Stars sasa safari ya washambuliaji itakuwa kocha inabidi achanganyikiwe nani aanze nani, kwa sababu wachezaji wote watakuwa wanatoka nje. Kwa hiyo tutaangalia wachezaji bora zaidi ambao nadhani watatusaidia kwenye harakati zetu za kutaka kufuzu kwa AFCON na kuendelea kutawala soka la Afrika. Nadhani ni wakati wetu sasa.
Ukiangalia kulikuwa na utamaduni mwanzo wachezaji wanatoka, lakini baada ya kipindi kifupi wanarejea. Sasa wachezaji wa Kitanzania wanabadilika au tutarajie kuona Ambokile akienda akirudi na Kichuya akienda kwa muda mfupi akirejea?
Tuna hilo tatizo la wanasema wazungu wanasema homesickness, yani tunapenda nyumbani sana vijana wa Tanzania. Lakini nadhani uwepo wa academy ndo faida zake hizi academy zilizokuwepo, japokuwa sio za kiwango kikubwa, lakini zimeanza kidogo kuwafanya wachezaji kutamani, na mafanikio ya Samatta, Msuva yanaonekana na magazeti yanafanya kazi kubwa kuandika, hasa ukiangalia Mwanaspoti inafanya kazi kubwa kuandika. Kwa hiyo nadhani hii inachangia kuwavuta vijana kutamani wao kwamba inawezekana, maisha yanawezekana nje ya soka la Tanzania, unaweza kwenda kucheza kokote na ukafanya vizuri. Kwa hiyo naamini, unajua kinachowasumbua watu mengi ni mapenzi. Mtu namuona Ambokile ni rahisi zaidi kubaki kule kuliko Kichuya, kwa sababu Kichuya tayari alishakuwa mfalme ndani ya Simba, mashabiki wanamuona, wanampa zawadi na nini. Lakini kama hiyo hato vijali hivyo vitu vya zawadi zawadi ndogo ndogo hizi ambazo alikuwa anapewa za mashabiki akifunga goli, naamini ana uwezo mkubwa akitulia, na ukizingatia hapa mwishoni kwenye timu yake alikuwa na nafasi za kocha, anaona alikuwa sio sehemu ya mchezaji, sio sehemu ya mpango wake. Kwa hiyo hii ni nafasi yake yeye kwenda kudhihirisha kwa Watanzania kwamba bado ana kipaji na ana nafasi ya kufanya makubwa katika soka la Tanzania na Afrika na dunia kwa ujumla, kwa sababu yeye Messi inaweza ikawa ni njia yake kwenda Spain, Ufaransa na sehemu nyingine duniani.
Hii inaweza kuwa nafasi kama alivyozungumza hapa Andrew Kinga Mkono kwa Shiza Kichuya, huenda akaonekana zaidi kwa club za Hispania na nyinginezo za barani Ulaya. Nikukumbushe kwamba Kichuya amejiunga na Paco, lakini kwa upande wa Eliud Ambokile amejiunga na Black Leopard. Black Leopard ina maskani yake Venda, ni kaskazini mwa Afrika Kusini. Kwa upande wa michezo ya ile English Premier League ambayo imechezwa, ni Arsenal pekee ambao walipata matokeo ya 2-1. Manchester United ilibanwa mbavu, Chelsea alipoteza dhidi ya Bournemouth, Manchester City alifungwa na Newcastle United. Tupo na Said Pendeza. Bwana, mambo vipi kaka?
Safi safi, habari.
Ukiangalia kupoteza kwa Chelsea, kupoteza kwa Manchester City, kuna vita pale pale, nani anatoka nani anaingia kwenye top 4. Tuzungumzie ushindani ambao uliopo kwenye top 4.
Ya, ushindani ni mkubwa uliopo katika top 4 unavyoangalia. Hiki ndio kitu ambacho kinafanya ligi ya England inakuwa na mashabiki wengi, kwa sababu huwezi kujua wiki hii nani anafungwa na wiki ijayo nani anapoteza. Unaona? Kwa ilivyo sasa hivi msimamo unavyosomeka ni kwamba mtu wa 4 mpaka wa 6 kuna tofauti ya pointi 2, kwamba kwa hiyo yoyote katika mechi inayokuja ukipoteza tu ina maana unaondoka. Man City walikuwa katika kasi ya kuwakimbiza Liverpool katika ubingwa, lakini waliteleza, walifungwa, na wasiwasi ulikuwa kwamba Liverpool angeweza kuweka pengo la pointi 7, lakini wenyewe pia nao wamebanwa mbavu. Kwa hiyo pengo saizi ni pointi 5. Kwa hiyo ukiangalia pointi 5 sio nyingi, na maana ukitoa sare moja mwenzako akishinda inakuwa kidogo pointi zinapungua na ushindani unakuwa unazidi kuwa mkali. Chelsea wamepoteza mechi na walifungwa na timu ambayo wengi waliamini kwamba Chelsea ingeenda kuweka lile pengo akajiimarisha kwenye nafasi ya 4, lakini walifungwa 4 na Bournemouth, na Arsenal walishinda mechi yao. Kwa hiyo wanalingana pointi, wanalingana ushindi mechi walizoshinda, wanalingana tofauti ya mabao, kwamba kinachoiweka Arsenal juu kuingia kwenye top 4 wameingia kwenye nafasi ya 4 kwa sababu labda pengine unaweza kusema ni herufi yao A au na zile bao zao 50 walizofunga, bao za kufunga tu. Wao wamefunga bao 50 na Liverpool Chelsea wamefunga bao 40. Umeona? Lakini kwa yote ni ligi bado, sasa hivi ni mechi ya 24 imechezwa, kwa hiyo kuna mechi tena 14 mbele. Kwa hiyo bado ushindani ni mkali.
Pamoja ya kwa ushindani ni mkali, lakini watu wameanza kustaja Manchester City na Liverpool kama timu ambazo zinapewa nafasi kubwa sana ya kuchukua ubingwa. Vipi kwa upande wa Chelsea, nafasi yao ikoje?
Chelsea sasa hizi naona hata kocha mwenyewe kidogo ameshachanganyikiwa, haelewi kwa nini timu yake inaanza kuporomoka, kwamba ndani ya muda mfupi unaona wamepoteza mechi nyingi nyingi. Tuna kubwa zaidi kwamba wamefungwa bao 4-0. Mwenye alifanya usajili wa kumchukua Higuain akiamini kwamba anaweza kuja kuleta kitu tofauti zaidi ya Morata ambaye ameshaondoka sasa hivi, Olivier Giroud amekataa kumtegemea Hazard katika kufunga, amemleta Higuain, lakini naye naona kwa mechi ya jana hakuna ambacho amekileta kitu tofauti, na Chelsea wamefungwa 4 na kocha kwa kweli nasikia alijifungia na ndani na wachezaji wake kwa koromia kitu gani ambacho kinatokea. Kwa hiyo huwezi kujua chochote kinaweza kutokea kwa Chelsea, na sidhani kama watakuwa kwenye kasi tena ya ubingwa. Kwa sababu labda Spurs kidogo wanaingia na kutoka, lakini kubwa linalowatesa Spurs ni majeruhi. Wana majeruhi ya wachezaji wao muhimu, Harry Kane, Dele Alli. Naona Son jana amerudi, Mkorea yule, na amerudi na kufunga bao. Kwa hiyo kidogo wanaweza kukuruka, lakini kwa kasi iliyopo naona kabisa nawapa nafasi Arsenal na Manchester United kwamba wataenda kwenda kuichokoza ile top 3 pale juu kwenye msimamo.
Tumalizie ukiangalia Liverpool msimu uliopita walikuja, wengi walikuwa wanasema kwamba huu ni msimu wao, lakini wakateleza. Msimu huu unaonekana kuwa na kasi. Tuseme huu ni msimu wa Liverpool?
Liverpool wana nani, lakini kuna vitu ambavyo Guardiola wakati anapoteza juzi alisema kwamba bado yani yupo kwenye vita. Liverpool bado ana mechi za kucheza na uzuri kwamba wa ligi katika pale juu bado watu wana mechi za wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kwenye hizi mechi za wenyewe kwa wenyewe kukiwa na tofauti ya point chache, alafu zikicheza wenyewe kwa wenyewe, hapo ndio itatoa taswira halisi kwamba Liverpool saizi wanaamini huu ni msimu wao, kwamba waende wakaondoa lile gundu la kushinda kabisa kutwaa ubingwa wa ligi kuu England tangu uanzishwe. Kwa hiyo wanahitaji kufanya nguvu ya ziada kupata, lakini kupata matokeo ya kama ya jana yale ambayo watu waliamini kwamba pengine angeweza kuweka pengo kubwa, inatishia kwamba wanaweza pia wakanani. Lakini wengi wanaona Manchester City inapoteza, lakini inakaa muda kidogo inarudi sawa, inafanyaje. Kwa hiyo ni timu ambayo inaitisha katika mbio za ubingwa. Alafu ukizingatia kwamba tayari uzoefu Man City wanajua wameshatoa hili taji mara nyingi ligi kuu England kuliko Liverpool hawajawahi, walitoa huko nyuma kati iko ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo kwenye kikosi chao pale Man City wana wachezaji ambao wana uzoefu wa ubingwa. Kwa hiyo hicho pengine ndio kinaweza kikawakwamisha Liverpool.
Ni tathmini ya Saidi Pendeza ambaye ameizungumzia matokeo mabovu ambayo timu za England kwa maana ya zile kubwa imeyapata. Nilizungumza na Na Andrew Kingamkono kuhusiana na idadi ya wachezaji wa Kitanzania ambayo inaendelea kuongezeka wanaoenda kucheza soka la kulipwa nje, lakini pia nimezungumza na Hatim Naeka ambaye ametoa tathmini kuhusiana na mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika ambao unaihusu Simba dhidi ya Al Ahly kule nchini Misri. Naitwa Elia Solomon kwa niaba yao wote, kikubwa ni wewe kusubscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu za kimichezo. Hii ni MCL Digital, nikukumbushe ili kwa KONA MWANASPOTI.